Benjamin Franklin alishawahi kusema ya kwamba watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25 na wanazikwa wakiwa wazee wakiwa na miaka 75. Hii haimaanishi ya kwamba wanakufa kimwili, bali wanakufa kiroho. Kufa kiroho ni ile hali ambayo unakuta mwili unafanya kazi, lakini roho yako haikuongozi katika maono yako ambayo unapaswa kuelekea.
Na ndio maana vijana wengi wenye umri kati ya miaka 18 hadi miaka 25 ndio ambao ndoto zao nyingi za kimaisha ni kubwa na ndoto hizo zinalindwa na Mwenyezi Mungu, ila wapo katika riski kubwa ya kuweza kuzipoteza kwa sababu wanaingia katika mambo ambayo hayafai kwa maisha yao na Mwenyezi Mungu hayapendi yale mambo, na unakuta hapo hapo wanaanza kuzipoteza ndoto zao, kwani wanajiingiza katika mambo yasiyo na msingi wa kujenga maono yao ya baadaye na ndoto zao za baadaye. Na katika kipindi hiki unakuta kijana anaona ya kuwa anao muda mwingi sana wa kuendelea kuyajenga maisha yake, na hivyo hapendi kuwa na haraka ya kuweza kuendea mafanikio yake yaliyo ya haraka. Ndipo ambapo ndoto zinaanza kufa. Na pale anapofikisha miaka 30 anaona ya kuwa mbona sijajenga kitu chochote na umri unazidi kwenda. Sasa ndipo kuanzia hapo anaanza kuishi maisha ya mazoea ambayo haya maisha unakuta hayamwendeshi katika namna ya kuweza kuyajenga maisha yake, ila yanamwendesha katika namna ambayo yeye anaona ya kwamba niishi leo tu, sina muda mrefu wa kuweza kuishi. Hapo hapo unakuta maisha yanazidi kwenda, miaka inazidi kwenda, na ndipo ambapo anakielekea kifo chake pasipo yeye mwenyewe kujua. Ndio maana mwanzoni nilisema ya kwamba binadamu siku zote ama kijana siku zote anakufa na miaka 25 kama asipokuwa na maono, na anakuja kuzikwa akiwa na miaka 75. Hii ndio maana halisi, na hii hapa inakuja kwa wale ambao unakuta hawapendi kuzitesa akili wakiwa vijana, na ndipo ambapo inapelekea wakiwa na miaka 75 ama wakiwa katika umri wa uzeeni hutesa mwili, kwa kuwa wanashindwa kuwa na mafanikio thabiti ambayo yataweza kuwezesha kula pension wakati wa uzee wao. Hivyo baada ya ndoto kupotea, ndipo ambapo pale wanasubiri kifo na huishi tu kwa mazoea.